Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Mkaketi. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Yesu kelele za shangwe na makofi. Hajatosha. Kama unaamini leo kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwako, mpe Yesu kelele za shangwe. Haleluya, haleluya. Haijatosha, tumpe Yesu kelele za shangwe. Kuna kelele tunaitaka kwa ajili ya Mungu wetu. Haijatosha, mpe Yesu kelele ya shangwe. Kuna kelele tunaitaka kwa ajili ya Bwana. Haijatosha hiyo. Haijatosha, haijatosha, haijatosha. Haijatosha, haijatosha. Haleluya. Kama unaamini Bwana ni Bwana wa vita, mpe tena makofi mengi mengi. Haleluya. Leo ni altar for altar. Madhabahu kwa madhabahu kwa madhabahu kwa baba jirani yako leo ni madhabahu kwa madhabahu. Mgeukie. Mwambie usikae kizembe. Mgeukie tena, usimgeukie kwa hofu, mgeukie kwa ujasiri. Mwambie mgeukie kwa ujasiri kabisa. Weka alama ya ngumi. Ni symbolic ya ushari. Leo ni siku ya shari shari. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie leo ni altar for altar. Na wakati wa maombi, kama uliweka naye madhabahu yake na nguvu ya mateso kuliko wewe, mtashangaa mnaanza kukunjana ngumi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo ya kiroho, unaweza kukuta uliyekaa naye hata mna the same problem na hamjuani, ila mna shida za fanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaingia kwenye maombi ya leo, nataka nielezee kitu na nitaomba ukisikilize kwa makini. Baada ya hapo tutaingia kwenye mtenange. Mpira ni dakika ngapi? Na tutegemei tufunge katika nyakati za nyongeza, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhakikishia, yani leo magoli yanafungwa mapema kabisa. Leo tunafunga magoli mapema. Mwambie jirani yako leo unaondoka na kombe mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vision ambayo Mungu aliweka ndani yangu juu ya leo, niliona kitu na wakati wa maombi nitakitamka na vurugu zote zitafanyika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi, nisomee lile neno. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja, akaingia katika Yuda, akafanya marago juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. Basi Hezekia alipoona ya kuwa Senakeribu amekuja na kuazimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemchemi zilizokuwa nje ya mji. Nao wakamsaidia. Wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemchemi zote na kijito kilichopita kati ya nchi, wakisema, kwa nini wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi? Akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawasawa na minara na ukuta wa pili nje. Akaongeza nguvu ya Milo katika mji wa Daudi, akafanya silaha na ngao tele. Akaweka maakida wa vita juu ya watu, akawakusanya Kwake uwandani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na wa moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye.
Hebu tusome wote kwa maana. Hebu tuseme wote vizuri.
Kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu.
I love that verse. Inasema kwake upo
Mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu.
ila mgeukie mwenzako, mwambie kwangu yupo Mungu, kwao uko mkono wa mwili. Hallelujah. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya tumpe Bwana makofi.
Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu, kutusaidia, kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Na baada ya hayo Senakeribu mfalme wa Ashuru akatuma watumishi wake waende Yerusalemu. Naye alipokuwapo mbele ya Lakishi na uwezo wake wote pamoja naye, kwa Hezekia mfalme wa Yuda na kwa Yuda wote waliokuwako Yerusalemu kusema, Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi, mwamtumainia nini hata mkae mkihusuriwa katika Yerusalemu? Siye Hezekia anayewashawishi mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu, akisema, Bwana Mungu wetu atatuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru. Si Hezekia huyo aliyeondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaamuru Yuda na Yerusalemu akisema, abuduni mbele ya madhabahu moja, na juu yake mtafukiza uvumba? Je, ninyi hamjui mimi na baba zangu tuliwafanyia watu wote wa nchi? Je, miungu ya mataifa wa nchi iliweza kuokoa kwa lolote nchi zao na mkono wangu? Ni yupi miongoni mwa miungu ya mataifa wale walioharibiwa kabisa na baba zangu aliyeweza kuwaokoa watu wake na mkono wangu, hata Mungu wetu aweze kuwaokoa ninyi na mkono wangu?
Twende mstari wa 17.
Mstari wa 17, neno la Mungu linasema, tena akaandika waraka kumtukana Bwana Mungu wa Israeli na kumwambia akisema, kama vile miungu ya mataifa wa nchi isivyookoa watu wao na mkono wangu, vivyo hivyo Mungu wa Hezekia hata waokoa watu wake na mkono wangu. Akawalilia kwa sauti,
Wakamlilia.
wakawalilia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi watu wa Yerusalemu waliokuwako ukutani, ili kuwaogofisha na kuwafadhaisha hata wapate kuutwaa mji. Wakamnenea Mungu wa Yerusalemu kana kwamba kuhitaji miungu, kana kwamba kuitaja miungu ya mataifa wa nchi ili kazi ya mikono ya watu, iliyo kazi ya mikono ya watu. Mstari wa 20, na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi wakaomba wakalia hata mbinguni. Naye Bwana akatuma malaika.
Rudia tena. Na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme.
Na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi wakaomba wakalia hata mbinguni. Naye Bwana akamtuma malaika aliyewakatia mbali mashujaa wote na majemedari na maakida matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akarudia nchi yake mwenye haya ya uso. Naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, wale waliotoka viunoni mwake wenyewe wakamwangamiza humo kwa upanga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Senakeribu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambako tumesoma Biblia ni mahali ambako panazungumza kwa habari ya Senakeribu. Alikuwa mfalme wa Ashuru. Na huyu mfalme wa Ashuru alikuwa anataka azoofishe utawala wa Hezekia. Lakini katika utawala wa Hezekia, Hezekia alikuwa yuko pamoja na nabii anaitwa nani? Isaya. Isaya ni nabii ambaye alikuwepo na alikuwa na uhusiano mzuri na Hezekia. Senakeribu au Senakeribu, ni Senakeribu au Senakeribu? In English? Sennacherib. Hiyo Kiswahili chetu au kwa Kiingereza? Kwa Kizungu? Sasa Senakeribu. Kwa hiyo huyu Senakeribu alikuwa amelisi kiti cha utawala. Na katika Ashuru palikuwa pana madhabahu iliyokuwa imetengenezwa kwa maelekezo ya mfalme, si Senakeribu, bali kwa maelekezo ya mfalme ambaye alitokea kwenye chimbuko la familia ya Senakeribu aliyotoka. Kwa hiyo baba mababa mababa kwa kina Senakeribu ambaye alikuwa mtawala wa kwanza wa Ashuru, kuna madhabahu ilijengwa. Kwa hiyo hiyo madhabahu ilijengwa kwa maelekezo ya huyo baba kwa ajili ya utawala. Na ukisoma maelekezo utakuta wakati hiyo madhabahu inajengwa, alimwambia kuhani aliyekuwa anajenga hiyo madhabahu, hakikisha kwenye madhabahu kiti changu cha utawala akikosekana. Kwa hiyo unapozungumza upande aliotokea Senakeribu, nyuma ya Senakeribu kukalia kiti cha ufalme wa Ashuru palikuwepo pana madhabahu. Nyuma ya Senakeribu. Ndio maana katika vita yoyote ni lazima unapoanza vita yoyote uweze kugundua nyuma ya hii vita ninayoshughulika nayo kuna madhabahu ipi. Kwa sababu unapoenda kushughulika na Senakeribu pasipo kujua nyuma yake kuna madhabahu, ni hatari ukapambana na Senakeribu huku ukiwa haujaigusa madhabahu inayomuhusu Senakeribu. Biblia inasema, ukisoma historia ya wafalme wa Ashuru, walikuwa wana ujasiri mkubwa sana, kwa sababu walikuwa wana historia ya kwenda kwenye kila vita na kushinda. Kwa nini walikuwa wanashinda? Madhabahu. Walikuwa na madhabahu iliyojengwa kwa maelekezo. Kumbuka, ili madhabahu yoyote ifanye kazi, ni lazima pawepo na misingi ya hiyo madhabahu. Misingi ni sababu, foundation. Kwa hiyo madhabahu ya Senakeribu, yaani katika madhabahu sawasawa na uhitaji wa ufanyaji kazi wa hiyo madhabahu, ndivyo msingi wake utakavyokuwa. Kwa hiyo ndio maana kuna watu wengine madhabahu zao ni za tope. Huwezi kufananisha msingi wa nyumba ya tope, kijijini kwetu wanaitaga nyumba ya block. Yaani hata kama mtu hajasoma shule atakwambia tu ile ni nyumba ya block. Kijijini kwetu wanasemaga nyumba ya block, nyumba ya tofali. Huwezi kufananisha nyumba ya tope na nyumba ya tofali. Kwa hawa kina Senakeribu, ndio maana ukisoma kwenye maandiko hapa utaona namna Senakeribu alivyokuwa anajisifia, alivyokuwa anajinasibu, kwa sababu aliamini ya kwamba misingi ya madhabahu yao, kanuni ya madhabahu yao, maelekezo yaliyoachiliwa kwenye madhabahu, sehemu ya kwanza ya madhabahu ambayo inapokea maelekezo ni kwenye msingi. Msingi katika madhabahu ndio ambao unapokea maelekezo. Ndio maana Daudi alisema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Lakini nyuma ya ukiacha misingi kuna madhabahu kuwekwa wakfu. Kwenye madhabahu kuna sadaka zaidi ya moja wakati wa ujenzi wa madhabahu. Kwa Senakeribu yote hayo alijisifu nayo. Kwa wakati anatuma ujumbe uende kwa Hezekia mfalme, alichokuwa anakiamini kwake ni nguvu ya madhabahu iliyokuwepo nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliamini. Kumbuka ametuma ujumbe. Kwa aliamini madhabahu. Ndio maana kwenye maisha yako haya, pamoja umeokoka, Yesu naye, mbinguni utaenda. Kabla ya kuvaa vita yoyote, ni lazima uwe na uhakika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla haujasalenda kwa kushindwa kwenye vita yoyote, lazima muulize Mungu, imeshindikanika. Kwa sababu kuna watu wengine hapa mna viporo vya vita vingi. Yaani kuna watu mna viporo vya maombi ya vita vingine hata kupasha havipashiki. Yaani kuna watu na maombi ya kupapasa. Alipambana kwa habari ya Mungu ambariki milango ya fedha ifunguke. Akagusagusa, akaona shughuli ngumu, akaacha. Akaamia Mungu nibariki na biashara. Napo anapambana, anaacha. Ni vizuri ukamaliza jambo moja alafu ukahamia kwenye jambo lingine kuliko ukaacha viporo. Kwa sababu adui akijua una tabia ya kuchoka mapema na kuacha viporo, atakuwashia moto wa gesi. Kumbuka wewe, wakati mwingine vita zako Mungu anakupa kuni. Sasa moto wa kuni mpaka ushike. Na ukiona Mungu anakupa kwenye vita moto wa kuni, kuwa na uhakika hata kuacha, ila kuna michakato Mungu anataka uipitie. Kufa hautakufa, ila cha moto utakiona kwenye kupitia huo mchakato. Shida, we don't want to pass through the process. Shida, hatutaki tupitie nini? Hatutaki tupitie nini? Yaani sana nguo, unapoenda kununua nguo original ina mchakato wake na bei yake ni nini? Kopi na yenyewe pia ni moto wa gesi. Mchakato wake ni nini? Wa kulipuka, lakini ndio hivyo. Sasa ikifuliwa ikiwekwa kwenye jua imefanya. Process is very important. Huyo Senakeribu aliamini akipeleka utisho wa maneno. Ule utisho wa maneno utabeba nguvu ya madhabahu. Sikiliza. Labda kuna watu mnaweza kugombana na watu. Yaani kuna watu wana neema ya kugombana na, kwa nini? Kwa maneno. Wako watu namna hiyo. Yamkini huko hapa kuna mtu ana sura ya upole, lakini wacha akikasirika maneno atakayomtoka humo ndani. Kuna watu walikuwa wanagombana siku moja. Sasa walipokuwa wanagombana, huyu mzee alikuwa na backup ya maombi ya mama mke wake. Yeye alikuwa ni imani yake ni ile weka maji weka maji. Kwa hiyo anagombana na mtu gomvi wa kiwanja. Yule mtu akamwambia sawa, mimi nimeaga kwetu.
Naye akamwambia na mimi mke wangu ananiombea kweli kweli. Huyu kamwambia nimeaga. Yeye akasema kumbe mwenzake kati anamwambia tutaona kama utajenga hapo. Mwenzake nyuma ya lile neno kulikuwa kuna madhabahu. Yeye hakupaswa kujibu, kwa sababu kuna saa ya kwenye vita kuna saa ya kusimamia imani ya mwenzako na kuna saa kusimamia nini. Ndio maana hata kwenye familia ukiona kuna kitu kimetokea kibaya sana kwa ndugu yako, kabla haujamlaumu Mungu, kwa nini Mungu umeruhusu hili, cheki imani ya yule mwingine. Alafu kabla hujamlaumu Mungu kwamba kwa nini ameruhusu hilo, angalia ni mangapi ambayo amekwisha yanusuru kwa wale watu. Kuna saa kwa ndugu zetu Mungu ananusuru vitu ili ajifunue kwao na ili kuwanusuru kufanyike kuwa wito wake binafsi kwao wamfuate. Shida yetu sisi tunataka tutakavyovuka sisi na wao wavuke hivyo hivyo. Kwa kuna watu hapa wanachoka sana kwa sababu kuna mambo ambayo wanayabeba hayawahusu. Nirudie tena, nitakuchanganya. Nimeongea vitu vingi. Namzungumzia nani? Sina karabu. Kwamba nyuma ya maneno aliyokuwa anatoa palikuwa pana nini? Pana nini? Pana nini? Pana nini? Sasa nikasemaje? Kuna watu wana juhudi za kubeba ndugu zao kwenye vita, sio? Nikasema kuna watu wanaopenda kusimamia imani ya mtu mwingine. Sasa kuna saa hawa ambao wanafurahia kuitwa makuhani wa familia, wabebaji familia, wana maombi wa familia, wanaongoza maombi ya familia, wanatolea familia sadaka. Kwanza ni wachache wanaoheshimika hata kwenye familia zao. Kwa sababu kwenye familia pia kriteria mojawapo ya kuheshimika ni mzigo. Kata maneno, mzigo ndio unaheshimika. Lakini inapotokea jambo ambalo fedha haina majibu, anayefikiriwa kwa haraka yule anayependaga kuomba. Kuna harusi ya familia, wewe unaweka kwenye ratiba, shangazi yake ndo ataomba. So unajua shangazi anapenda kufanyaje? Kwa unawekwa hapo bariki mpaka kinachomwagilia moyo. Sasa hawa watu ambao wakati mwingine wanakuwa na maumivu mengi kwa sababu wanabeba familia au wanabeba watu wao, alafu mabaya bado kuna saa yatawaelekea wale watu. Sasa mabaya kuwaelekea wale watu haimaanishi Mungu hayupo, kwa sababu toka umeanza kuwaombea kwenye vita nyingi, Mungu amewaepusha hao watu na vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipokuwa anawaepusha na vitu vingi, Mungu alikuwa anatumia hiyo ni njia ya kuwaalika wageuke wamrudie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoteze muda wakati mwingine kwenye kumuuliza Mungu kwa nini limetokea. Ndio limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika vita za kubeba wengine ni lazima pia umuulize Mungu, unataka nilibebaje ili jambo? Ndio maana Ibrahim alibeba Sodoma na Gomora. Aliomba sana, lakini maandiko anasema kuna saa alichoka. Alipochoka akageuka akaondoka, Sodoma na Gomora vikaangamia. Lakini naamini Ibrahimu alikuwa anawaombea sana hata kama maandiko hayasemi. Na bado Mungu aliwarescue sana Sodoma na Gomora. Bado wao hawakumrudia yeye. Ni sawa una prayer point ya kuombea ndugu zako waokoke. Umeshaomba sana, badilisha prayer point. Unafikiri Mungu hajawazungumza na wao?
Kwamba wanatakiwa waokoke. Mungu kasema nao sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya namna hiyo, jua Mungu unapoomba kwa ajili ya ndugu zako anakusikia. Na kama kuna kitu kitapita kwao ambacho hakitaacha furaha hata kwako, usimkasirikie Mungu ukaona Mungu hakusikii. Kabla hujamkasirikia Mungu ukamwona hakusikii, pima ni mangapi amekwisha kukuvusha nayo wewe na watu walioko nyuma yako. Kwa sababu naamini hata hapa kwenye maandiko, wakati Senakeribu amepeleka waraka wa kukashifu, waraka wa kumtisha Hezekia, waraka wa kumzuru Hezekia, ninaamini watu waliokuwepo Yerusalemu, kuna baadhi ambao walimnungunikia Hezekia kwamba Hezekia, Mungu huyu yuko wapi? Lakini Hezekia, kitu cha kwanza ambacho alikimbilia kukifanya, ambacho namuita Hezekia aliingiwa na uoga, akasema tukazibe mito yetu ya maji, tukafunike maeneo yote ambayo yana ujasiri kwetu, maeneo ambayo ni kitega uchumi kwetu, kwamba Senakeribu anapokuja akiona haya maeneo ya kwamba yote hayana maji mengi, ataondoka. Sikiliza, inapokuwa saa ya vita, vita ni vita. Hata ufanyaje, hata ufunikaje, vita ni vita. Kwa sababu adui anapokuja kupambana na wewe, ndani yake alichonacho yeye ni kuhakikisha amekuangusha, amechukua vya kwako. Jiulize, Senakeribu anasema tufunike mito. Wakaingia gharama ya kufunika mito, wakaingia gharama ya kuweka silaha za vita. Kwa nini waliweka silaha za vita? Ni kwa ajili ya kujihami. Akajenga ukuta mrefu ambao aliweka minara, na juu ya minara walikaa walinzi kuhakikisha Senakeribu anapopita mahali popote wanamuona. Ghafla Isaya anaenda kuuisha moyo wa Hezekia. Anamwambia hii ni vita ya kiroho, si vita ya kimwili. Hii ni vita ya kiroho, kwamba hata kama fulani ndio ana vita na wewe, ukipishana naye mchangamkie, msalimie. Ni hatari unamwamini Mungu alafu umemnunia mtu ambaye mnajua mna vita. Mfurahie. Ndio maana vita za kiroho lazima usipende. Hizi vurugu za kiroho lazima usipende. Isaya anamwambia no, hii ni vita ya kiroho. Ikabidi Isaya amjaze Hezekia, amwambia ya kwamba yule Senakeribu wao wana mkono wa kibinadamu, ila sisi tuna mkono wa Mungu. Kwa hiyo kama sisi tuna mkono wa Mungu, hata katika vita hii, hata kama walioko nyuma yetu wamefadhaishwa na maneno ya huyu anayekuja kupambana nasi, mimi na wewe, mimi nabii na wewe mfalme, usitetereke. Ndio maana kwenye maisha ya kiroho hakikisha una Isaya wako, na uwe na uhakika, uwe na Isaya ambaye ameshapitia vita nyingi sana na akashinda. Huwezi kuwa una Isaya ambaye yuko pre-unity na wewe uko pre-unity. Huwezi kuwa na Isaya wote mko darasa la tatu. Ndio maana mambo ya kiroho, cha kwanza pima kinga yako ikoje ya kiroho. Isaya anamshikilia Hezekia kwa sababu anajua kabisa Hezekia kwenye hili amepigwa. Hezekia kuna ujasiri fulani alipoteza, ndio maana akatumia akili ya kibinadamu kwenda kufunika vitu. Yaani mimi hapa leo siwezi kuacha, yaani kama nakulaga baga mchana asubuhi jioni, siwezi kuacha kula baga mchana asubuhi jioni eti mtesi wangu ataniona atanishughulikia, ndio nitakula vizuri anione vimfike kwenye moyo wake. Kuna watu unashindwa hata kuvaa vizuri kazini. Nikivaa vizuri kazini watanichukia. Vita wewe. Tunaishi mara moja duniani. We live. Kuna watu Unashindwa. Yaani unapendezaga Jumapili tu kanisani. Nini? Kazini nikivaa vizuri sana. Hey. Tana rafiki yangu mmoja, naambia bingwa vipi? Mbona unapaki gari? Alafu nakula mwendo kasi. Nikienda na ile gari ofisini watanishughulikia. Nikamwambia kwani gari walikupa, gari imekupa ofisi au amekupa Mungu? Sasa kama watanishughulikia kwa sababu ya maendeleo, basi nikipigwa si mimi, atapigwa Mungu alinipa maendeleo. Kwa hiyo na Mungu hatakubali nipigwe. Bwana Yesu asifiwe. Eti uache kula vizuri. Kuna watu wageni tukija tukaangia maharage. Kwa nini? Wakiona tunakula vizuri. Unajua yule fulani ana jicho baya, mwache na jicho lake baya. Where is your God? Unajua, we have the God who cannot heal only flu. Hatuna Mungu anayeponya mafua tu. We have the God who can fight in any battle. Tuna Mungu wa kupambana kwenye vita zote na tukatoka salama. Yaani ushindwe kuvaa vizuri, ushindwe kuweka foundation vizuri kwenye uso, ushindwe kuweka makeup yako vizuri, eti unaogopa. Do what you can do. As long as haujaiba, as long as ni mibaraka ya Mungu. Do. Ushindwe familia yako kuwa na raha kwa sababu wakiona wale tutapigika. Hizo ndo akili za Hezekia. Unaendaje wewe kuziba mahali ambako kuna mikondo ya maji, maji yanakusanyika kwa wingi? Hezekia anaenda kuziba eti kwa sababu ya hofu ya taarifa aliyopewa na Senakeribu. Unaachaje wewe kuwekeza eti kwa sababu kuna kahofu kamauti? Unaachaje wewe kufurahia eti kwa sababu una hofu? Isaya akamwambia no, mkono wa Mungu wetu ni mkubwa kuliko mkono wao. Ipofikia hatua ya vita namna hiyo, Hezekia hakujua, lakini nabii alijua ya kwamba hii ni vita ya madhabahu kwa madhabahu. Hii sio vita yetu, hii si vita ya Hezekia, hii ni vita ya madhabahu kwa madhabahu. Kwa hiyo kama ni vita ya madhabahu kwa madhabahu, kitu cha kwanza kwenye vita ya madhabahu ni maneno, kwa sababu kinachosimamisha madhabahu yoyote ni maneno. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Randa kabasa. Usisahau hili. Kitu cha kwanza kwenye madhabahu kinachosimamishwa ni maneno. Msingi wowote wa madhabahu kinachokaa cha kwanza ni maneno. Na maneno kwenye madhabahu kazi yake ni kuachilia maelekezo. Kwa hiyo alichokuwa nakifanya Senakeribu ni maelekezo ya madhabahu ya kwao, ya kwamba wanataka wachukue vitu pale. Kwa hiyo kama anataka kitu cha kwanza kukiachilia ni maneno. Ndio maana Isaya alipomjaza Hezekia vizuri, ndio maana hakikisha una nabii, una kiongozi wa kiroho ambaye ndani yake anajua vita unayopitia, ambaye anaweza akakwambia it is well. Pamoja amekwambia it is well, anajua Mungu yuko upande wako. Anaweza kukwambia relax, lakini anajua Mungu yuko upande wako, kwa sababu kazi ya Isaya sio kuongea sana. Kazi ya Isaya ni kukuonesha ya kwamba Mungu uliye naye ni mkubwa kuliko vita ulionayo. Na vita yoyote ya madhabahu, cha kwanza kinachoachiliwa ni maneno, kwa sababu maneno yakiachiliwa kwenye vita, maneno na tabia ya kumdhoofisha mwingine, maneno na tabia ya kumkatisha tamaa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilipata ajali mbaya sana. Kwa hiyo wakati nazunguka niko kwenye gari, kitu cha kwanza nilichosema, katikati ya ghadhabu yako Mungu, Kumbuka rehema. Lakini cha pili nikasema sitakufa, kazi ulionipa bado. Sitakufa, kazi ulionipa bado. Sitakufa, kazi ulionipa bado. Kwa mimi natamka maneno namna hiyo, gari linazunguka mpaka likaenda kujikita kwenye kituo cha mwendo kasi. Ninasema sitakufa bali nitaishi. Kwa hiyo gari lilipotulia, nikachukua simu nikapangusa huku watu nje, nikapiga kwa wenye mamlaka ya kiserikali nipate msaada wa haraka, maana eneo yenyewe Kinondoni studio. Kwa sikushuka mpaka defender zimekuja, ndipo nikashuka, lakini sikuumia popote. Lakini laiti ningesema, e Bwana, ipokee roho yangu ipumzike kwa amani, kweli angeipokea. Sasa hivi ningekuwa niko mbinguni, lakini ningeenda kabla ya wakati. Mara ngapi unakutana na vita alafu unaanza kutamka kitu cha unyonge? Unakutana unatakiwa ulipe ada ya mtoto shuleni. Ni kweli kikata maneno hauna, mwambie mwalimu nipe muda mfupi tu, hela benki itaingia. Hata ujui hela inatoka wapi, lakini neno lolitamka tayari umeshazofisha madhabahu inayosema watoto wako hawatasoma. Unaenda kwenye interview, ni kweli wewe hauna godfather, hauna kushika mkono, lakini unaiambia maandiko yanasema wao wanataja farasi, mimi nataja jina la Bwana, ya kwamba Mungu katikati ya interview niliyoko, hii ni vita ya madhabahu, ya kwamba kwetu haturuhusiwi tuajiriwe kwenye kazi za maana, lakini ya Bwana ninajivika utisho wako. Nitakaposimama pale, maneno nitakayosema yawe ni maelekezo kwenye masikio yao ya kwamba wanipokee. Leo nitakuonesha vita ya maneno ilivyo wakati wa maombi. Madhabahu yoyote inafanya kazi kutokana na maelekezo. Hezekia aliishiwa nguvu, maana Senakeribu alikuwa na maneno, alimzofisha Mungu wa Hezekia. Kumbuka kilichokuwa kinatafutwa ni Hezekia. Kwa nini? Ni mfalme. Lakini mbele yake Hezekia alikuwa anaenda kuingia kwenye majira mapya ya maisha yake. Sikiliza, sikiliza. Siku zote kuna watu waliobeba upako wa kifalme. Hawa ni watu ambao kabla ukurasa mpya haujafunguka kwenye maisha yao, kuna ukurasa wa matatizo kwanza lazima ufunguke. Ndio maana kuna watu kila anapofika saa wanatakiwa wainuke, lazima waanguke kwanza, alafu wanainuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo raha ukiyazungumza ukiwa tayari ushayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu kabla mlango mwingine wa kazi haujafunguka, lazima kwanza ukutane na vita ya maneno. Ipi? Kufukuzwa kazi. Kumbuka unapofukuzwa kazi, kinatafutwa pale, ile ni taarifa, hauna kazi. Ni taarifa inaenda kwenye moyo wako. Na siku zote vita namna hiyo ikija, kuwa kama Isaya, salama, salama rohoni, rohoni ni salama roho. Hauwezi kufungua ukurasa wa majira mapya kwenye msimu mwingine kabla haujafunga huu msimu kwa matatizo. Kaa na majasiri wote wanaomwamini Mungu na wanamkiri Mungu kwa ujasiri wa namna hii na kusema duniani siogopi chochote kwa sababu Mungu yuko upande wangu. Kumbuka, kabla hawajaingia kwenye dimension yoyote, ni lazima kuna matatizo yalitokea. Na saa ya matatizo ndio saa ambayo Mungu lazima ajifunue kwako. Na kuna saa Mungu anaweza asijifunue mwanzoni kabisa. Mungu ni kawaida anaweza akakaa kimya, lakini huko kwenye matatizo amekaa kimya. Yuko huko kwenye matatizo amenyamaza kabisa, hazungumzi. Angalia, ukiruhusu moyo wako usibebe salama itokayo kwake, kitakachoingia ndani yako ni uchungu, na uchungu ukishaingia unakuzuia kufungua ukurasa mwingine.
Hatupambani vita za kiroho kwa ajili ya kujifurahisha. Usifikiri muda ambao unapambana napeleka moto ni muda ambao hata Mungu anatamani akae na wewe, akwambie utamu ulioko kwake, hakuhabarishe mambo ya baadaye. Lakini ni kanuni ya kiroho. Hauwezi ukafunga ukurasa wa zamani pasipo kufungua ukurasa mwingine, pasipo kupitia vita ya kimadhabahu kwa madhabahu. Geoffrey amekuacha wewe, ulimpenda kwa moyo wa dhati. Ukikaa na kusema hey, Geoffrey, utafungua kesho wasapika, utakuta kwenye status amevalisha mtu pete. Ukibaki jamani jamani, kumbuka ndo ashaondoka huyo. Wewe cha kukimbilia hapo ni kwenye madhabahu na kumwambia Mungu, nachojua mimi ni mke ambaye uliniumba kwa mfano wako, na ulisema nitamwacha baba yangu na mama yangu nami nitaondoka. Where is me? Wewe umefukuzwa kwenye biashara, ukibaki unaiangalia biashara uliofukuzwa unapoteza muda. Nenda kwenye madhabahu, mwambie Mungu, najua uko upande wangu, umeniumba jinsi nilivyo, umeniepusha na mengi, hata katika hili ya Bwana nioneshe njia nyingine nivuke kwenye biashara. Mwambie mwenzako, vita yoyote ya madhabahu inafungwa na maneno. Sasa ukishajitamkia tu nimeisha mimi, utaishika hivyo hivyo. Sikiliza, hii duniani ni lazima upige vitu vifunguke, uchomoke. Piga, vinafunguka, unaondoka. Piga, vinafunguka, unaondoka. Usifikiri dunia itakuonea huruma, dunia itakumeza wewe. Yaani usifikiri hata siku moja. Wewe ukikosa usingizi, kuna mwingine pia anahangaika kukosa usingizi kama wewe. Labda Musa, labda Isaya wako, labda Isaya wako anaweza akakosa usingizi kwa ajili yako, kwa sababu anajua na kazi amepewa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa una Isaya wa namna hiyo, na lazima ujue pia password ya kufanya, lazima uwe na password ya asili ya kujua ufanye nini Isaya wako huko alipo akose usingizi, aende madhabahuni aseme na Mungu kwa ajili yako. Kuna password zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hezekia lazima alikuwa na password kwa Isaya. Lakini taarifa ilivyokuja, maandiko hayasemi Isaya alipewa barua. Lakini maandiko anasema Isaya alipotoka akaenda. Maandiko anasema Senakeribu alimtukana sana Mungu, alimkashifu sana Mungu, alijimwambafai sana, akaona Mungu wao wa Ashuru ni mkubwa. Maandiko anasema akamtukana Mungu wakina Hezekia. Maandiko anasema wakina Hezekia hawakumjibu hivi na Isaya, walienda wakamlilia Mungu wao. Hakuna kitu Mungu anachokiheshimu kama mtoto wake akienda madhabahuni kwa moyo wa maombolezo wa hali anayopitia, si moyo wa kunung'unika kwa yale anayopitia, si moyo wa kumnung'unikia na kumshtaki Mungu, mbona hujafanya hivi? Maandiko anasema Isaya na Hezekia, hauoni taifa ya watu waliokuwa wanaongoza, wala haumuoni hata mke wa Hezekia. Sio tu wasaidizi wake, hata mke wa nyumbani kwake, hata watoto wake hauwaoni wakiwa wanalia. Maandiko anasema Hezekia na Isaya wakaenda kulia kwa Mungu. Kumbuka kilichopo mbele ya Hezekia ni msimu mpya. Ndio maana baada ya pale Hezekia aliugua, Mungu akamuongezea miaka. Kwa Hezekia aliugua baada ya lile tukio. Ona, amevuka huko anakuja lingine. Maandiko anasema walipokuwa wanalia kwa Mungu, ghafla Senakeribu, maandiko anasema watoto waliotoka kwenye viuno vyake wakamkuta yuko kwenye madhabahu yake, wakamuua hapo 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 hapo. Siku zote Vita ya madhabahu kwa madhabahu. Sisi jukumu letu ni kumwambia Mungu, we surrender to you. We surrender to you. Tunakukabidhi. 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 Maandiko yanasema walipomkabidhi kwa namna hiyo, Senakeribu akiwa yuko kule akafa hapo hapo, akafa hapo hapo. And me, I prophesy upon your life today. Mungu aliniambia ya kwamba kuna kitu kinachoitwa transformer. Hiki transformer kazi yake ni kutoa laini za umeme. Kwa hiyo kama kazi yake ni kutoa laini ya umeme, transformer ni madhabahu, ni madhabahu inayopeleka umeme Ubungo, inayopeleka umeme Kawe yote. Kuna transformer ya Kawe, kuna transformer inayobeba wilaya, kuna kila Bosoko taya. Akaniambia kuna madhabahu ambazo ni transformer ambazo zimekuwa zinaharibu laini za maisha ya watu. Mtu anashangaa laini yake ya uchumi imeharibika, laini yake ya kazi imeharibika, laini yake ya afya imeharibika, laini yake ya maendeleo imeharibika. Akaniambia leo ni vita kwa vita, leo ni altar for altar. Kuna transformer zinaenda kuzimika leo, hazitafua tena moto wenye kuleta matatizo. Amosokotaka bashanda. Kuna transformer zinaharibika leo, kuna transformer zinaharibika leo. Iwe ni transformer ambayo imebeba raba sokotaka robo sokotaka manda. Neno moja nalolijua ni Bwana wa vita, hajawahi kwenda likizo hata siku moja. Kwake siku moja ni sawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawa na siku moja. Robo sokotaka bashanda rimando robo sakataya. Senakeribu alibeba transformer, alitegemea transformer yake ya kwamba itampa laini ya kushinda, itampa laini ya vitisho. Alipoenda kutoa vitisho, ni kweli Hezekia alirudi nyuma, lakini na pia kurudi nyuma. I don't care umerudi nyuma mara ngapi, sijali umeanguka mara ngapi, sijali umeshindwa mara ngapi, lakini leo nimetumwa kwa neno la Bwana, nimetumwa kwa neno la Bwana, nimetumwa kwa neno la Bwana, nimetumwa kwa neno la Bwana. Lazima transformer haitaenda kukata umeme kwa muda, inaenda kuzima moja kwa moja, inaenda kuzima moja kwa moja, inaenda kuzima moja kwa moja. Labda kuna wakati tulikata alafu wakarudisha tena, labda kuna wakati tuliua laini wakarudisha tena, lakini tonight my dear, tonight my sweetheart, nimetumwa sio kukata bali kuliondoa hiyo transformer, kuhakikisha huo moto hautoki tena, hautoki tena, hautoki tena. Ninachokijua kwenye maisha yangu ya kutembea na huyu Mungu ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita. Leo ni siku ya kuhakikisha altar for altar, madhabahu kwa madhabahu, madhabahu kwa madhabahu. Sijui neno lipi waliliachilia kwako wakadhoofisha maisha yako, sijui ni kipi Senakeribu alikiachilia, lakini nimetumwa nikwambia ya kwamba tumwambie kwa heri Senakeribu uliyetuzuia kwa muda mrefu. Leo Senakeribu, we don't hug you kwa sababu tumekuhagi mara nyingi, lakini umetutesa. Leo tunamwambia Senakeribu, huko huko ulipo unamalizika, huko huko ulipo unamalizika, huko huko ulipo unamalizika, huko huko ulipo unamalizika. Mungu akujali ya kwamba Ashuru itabidi waweke watawaze mfalme mwingine. Mungu alichokiangalia ni machozi ya Isaya, ni machozi ya Hezekia. Unapolia mbele za Bwana, hayo ni maandishi ya wino usiofutika. Ukiona nalia kwa Mungu wangu, jua naandika maandishi. Unaweza Usielewe kilio changu, unaweza usielewe machozi yangu, niache nilie kwa Mungu wangu, yeye ananielewa zaidi. Ukiona naomboleza, nalia paka na garagara, nalia paka kamasi zinatoka, nalia paka na naanguka chini. Ukiona natembea kwa magoti, kwa moyo wa machozi, because I know he is my father no matter what. Ninajua ni baba yangu, ninajua ni baba yangu anaitengeneza njia yangu. Sihitaji dunia ione njia yangu, nahitaji aitengeneze yeye. Akishaitengeneza yeye, dunia wataifuata, dunia wataifuata. Ezekia na yuko na Isaya wanaenda kulia madhabahuni, wanaenda kulia madhabahuni. Wanapofika madhabahuni, Senakeribu na yeye yuko kwenye madhabahu yake. Maandiko anasema hawa walikuwa madhabahuni na yeye alikuwa madhabahuni pake, lakini katikati ya kulia kwao Mungu yupi alisikia? God of Pharaoh, God of Israel, Yamondo robo sakanaya, oh rabashakataka mandara. Rafiki zangu wa Zimbabwe wanasemaga makatendeka Yesu, maana yake wewe ni mwaminifu Yesu. Wakenya wanasemaga ngai wangu ni munene, maana yake Mungu wangu ni mkuu. Korobo shataramanda. Waganda wanasema yeye ni Boshoko, wanasema yeye ni Mungu mwenye ikilio, na ikilio ni upako. Yeye ni Mungu mwenye upako. Na mimi nimetumwa nikwambie, tulipokuwa Botswana tulikuwa tunamuita Modimu, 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 maana yake ni Mungu aliye mkuu. Na mimi nimetumwa nikwambie, yeye ni Mungu aliye mkuu, anatazama machozi yako kuliko chochote kile. Ukiona mtu analia kwa Mungu, mwache alie kwa Mungu, mwache alie kwa Mungu. Ukiona kanisani mhubiri anahubiri, nanyanyuka na sadaka yangu naenda madhabahuni, niache kwa sababu alichokitoa kimeniingia. Ninajua mtetezi wangu yu hai, hatimaye kuna siku atasimama juu ya uso wa nchi. Are you here somebody? Are you here somebody? Haijalishi una kazi kwa miaka mingapi, haijalishi unaumwa kwa muda gani, haijalishi mambo yameharibika kwa namna gani, ninachojua mtetezi wako yu hai. Ndio maana amenituma leo, yuko tayari kusimama juu ya uso wa nchi ili aweze kukuvusha kwa kadiri alivyoamua, aweze kukuinua kwa kadiri alivyoamua. Haleluya, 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 haleluya. I feel God. I feel God in this house. I feel God in this house. I feel God. Aripano. Aripano. Aripano is here. Aripano. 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 When I was praying jana, Mungu akaniambia leo nitasimama katika nafasi ya ukuhani na ufalme ili nivushe watu waliobeba ufalme ndani yao, ambao Senakeribu amewafisha sana, ambao Senakeribu amewatesa sana. Kwa hiyo watendakazi, nitaomba muweze kuwa very sharp, very sharp, very sharp. Mungu asante kwa ajili ya hii madhabahu hapa mbele. Mungu asante kwa ajili ya moto ambao huko kwenye hii madhabahu Bwana, na watakaokuwa wanaletwa hapa mbele Bwana, kutakuwa kuna vilio vya ajabu sana. Asante Mungu kwa sababu uliponiita umenipa neema ya kuwafungua watu ambao wanapitia kwenye vita mbalimbali Bwana. Oh, wasaidiane hao watu. Asante Bwana kwa ajili ya moto ambao uliniahidi ukaweka ndani yangu. Uliniambia mwanangu John, ninakupitisha vita nyingi sana na vita zako ni za tofauti sana. Hata nilipokuambia Mungu, mbona umri wangu mdogo, vita zangu ni nyingi, mbona umri wangu mdogo na vita zangu ni nyingi, ukaniambia ni kwa sababu Una watu wengi wa kuwapeleka, una watu wengi wa kuwapeleka, una watu wengi wa kuwapeleka. Mungu, asante kwa ajili ya leo. Ninageuza madhabahu yako kubeba wingu la vita, wingu la vita huko walipokaa Bwana. Ninaimimina damu ya Yesu kwenye hiyo kapeti, damu ya Yesu kwenye viti, damu ya Yesu kwenye kapeti, damu ya Yesu kwenye viti walioko online Bwana. Ninamimina damu ya Yesu korobo sakata korobo sokota. Mungu uliye hai, ninaiachilia hiyo damu, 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 ninaiachilia hiyo damu. Tulia hapo ulipokaa kwenye kiti chako. Wasaidieni hao, wasaidieni hao, wasaidieni hao, wasaidieni hao, wasaidieni. Kaa tu kwenye kiti chako hapo, kaa kwenye kiti chako hapo, kaa kwenye kiti chako hapo. Yes, vitu vimeanza kwa namna ya ajabu sana. Vitu vimeanza kwa namna ya ajabu sana. Vitu vimeanza kwa namna ya ajabu sana. Korobo sokorara kerikarababa korobo sakara kerikorobozata korobo sokoraba. Kuna kitu Mungu anakifanya mwanangu, lazima kakakamilikie hapo mbele. Korobo sokorababa korobo bobo shakarabadara. Watenda kazi, naomba muwe mna macho sana ya rohoni ya kuwasaidia watu, ya kuwa korobo sokotaka rabada korobo sokotaka mandara. Huyu hapa kuna vita inamalizika leo. Huyu kuna vita inamalizika leo. Hata huyu kuna vita inamalizika leo. Hata huyu kuna vita inamalizika leo. Hata huyu kuna vita inamalizika leo. Naona watu 20 upande huu, upande huu, upande huu, wasaidiwe watenda kazi. Kuna vita zinamalizika leo. Kuna vita zinamalizika leo. Oh, kuna vita zinamalizika leo. Oh, wewe na mtoto wako, kuna vita zinamalizika leo. Watenda kazi, kuna vita zinamalizika leo. Altar for altar, altar for altar, altar for altar, altar for altar. Mwanangu, kuna vita yako inaisha leo. Kuna vita yako. Watenda kazi, mnisaidie, siwezi kupita kwenye kila roho. Kuna vita zinamalizika leo. Kuna vita zinamalizika leo. Ninaona watu 15. Hii vita mama yako alianza nayo. Hii vita mama yako alianza nayo. Naona wengine upande huu, wengine upande wa huko. Hii vita mama yako alianza nayo, lakini vita ndio ilimuua. Hii vita ndio ilimuua, akafa kabla ya wakati, akafa kabla ya wakati. Lakini sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana aliyenituma leo, aliyeniambia altar for altar, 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 altar for altar. Muwasaidie, muwasaidie, mgawanyike, mgawanyike, muwasaidie. Handaya, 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 wanangu, handaya, handaya, leo unavuka. Handaya, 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 inaisha, inaisha, inaisha. Altar for altar, altar for altar, altar for altar. Ninaona watu wanaoteseka kuolewa, na mimi nashika kidole changu cha pete, ninasema hii vita ya kutokuolewa ilianza muda mrefu sana, lakini leo altar for altar, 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 altar for altar. Marriage, marriage, marriage. Altar for altar, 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 altar for altar. Hey. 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 Ninaona mlima mkubwa, ninaona mlima mkubwa, alafu katika huo mlima ninaona kuna jiwe linarudi nyuma. Kwa hiyo kuna watu wakifika kwenye ule mlima wanashindwa kufika kwenye kilele, kwa sababu kule kwenye kilele kwa kule juu kuna madhabahu ambayo iliwekwa. Si madhabahu ya nyumbani kwenu, ni madhabahu ya watu ambao hawaipendi familia yenu.
Ambao waliinua kwa sababu ya kisasi, ambao waliinua kwa sababu ya kisasi. Na mimi nasimama kwenye nafasi yangu ya uchungaji leo, nasimama kwenye upako wa kitume wa kuharibu na kusafisha, wa kuharibu na kusafisha, and apostolic and the prophetic mantle. Naliondoa hilo jiwe. Ninapoliondoa hili jiwe, kuna watu watanyanyuka kwenye viti, kwa sababu ndio saa yao ya kunyakuliwa, ya kunyanyuka wapande. Ninaona wako wanawake watano, na kwenu wanawake waruhusiwi kuvuka, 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 lakini unavuka sasa. Hao waletwe. Yes, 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 yes. Naliondoa hilo jiwe, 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 naliondoa, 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 naliondoa hilo jiwe, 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 naliondoa hilo jiwe. Bado wawili hao watafanya fujo sana, kwa sababu katika hilo jiwe kuna sumu ya nyoka, kuna sumu ya nyoka, kuna sumu ya nyoka. Hewe joka, hewe joka, hewe joka, hewe joka. Yesu anyanyuke. Yeah, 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 yeah. Nasikia nyimbo ya ushindi, lakini katika hii nyimbo ya ushindi ninayoisikia, ninaona nyimbo inaita, lakini vinywa vya watu vimefungwa, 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 vimefungwa. Na naona vinywa vya watu vimefungwa. Hivi vinywa vya watu vilivyofungwa, Roho Mtakatifu ananiambia hawa watu ushindi wao ulikwisha patikanika kwa muda mrefu, lakini ni wamezuiliwa tu wasikae kwenye maeneo yao ya ushindi, kwa kuwa hiyo madhabahu haitaki hawa watu wakae kwenye maeneo yao ya ushindi. Na hawa wanaozungumza wanapitia changamoto kubwa sana kwenye uchumi, wanapitia changamoto kubwa sana kwenye uchumi. Changamoto yao kubwa sana ni kwenye uchumi, changamoto yao kubwa sana ni kwenye uchumi na tumbo la uzazi, kwenye uchumi na tumbo la uzazi, kwenye uchumi na matumbo ya uzazi, kwenye uchumi na matumbo ya uzazi, kwenye uchumi na matumbo ya uzazi. Ndipo vita yao ni kubwa sana, ndipo vita yao ni kubwa sana, ndipo vita yao ni kubwa sana hapo, vita yao ni kubwa sana hapo, vita yao ni kubwa sana hapo. Mungu anafungua vinywa vyao, vitafunguliwa kwa uchungu sana, kwa sababu waliovifunga hawataki vifunguliwe. Tutasikia kelele ya reba hapa, tutasikia kelele ya reba hapa, tutasikia kelele ya reba hapa, tutasikia kelele ya reba hapa. Aripano, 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 aripano. You are here, my Lord. You are here, you are here, you are here. You are here, my Lord. You are here, my Lord. Aripano, aripano. Jesu, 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 Modimu, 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 Modimu. Jesu, you are here, my Lord. You are here, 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 you are here. Yes. Wanyanyuliwe hao. Utukufu wa Mungu umetufunika mahali hapa. Utukufu wake umetufunika kwa namna ya ajabu sana. Umetufunika kwa namna ya ajabu sana. Umetufunika kwa namna ya ajabu sana. Hata muda huu kuna operation inafanyika na Mungu anasema na moyo wangu, anasema kwa moyo na moyo wangu. Ninaona sikio la mtu La kushoto limefunikwa, limefunikwa kabisa. Hawezi akasikia chochote kwenye hilo sikio. Alafu Mungu ananiambia huyu mtu kuna taarifa zake za uchumi zimezibwa hapo. Taarifa zimezibwa hapo. Senakeribu kuna taarifa nyingine ameiweka ndani ya moyo wake, na jukumu langu sasa ni kupangua hiyo taarifa ya Senakeribu kwa habari ya uchumi wako. Sasa asaidiwe binti mwenye nguo ya chui chui hapo, ana kitu kikubwa sana cha uchumi huyo, ana kitu kikubwa sana. Wale watu wenye mavitu makubwa, wale watu wenye mavitu makubwa, wale mavitu mazito mazito, wale mavitu makubwa, watu hawaoni thamani yako, wanakudharau ofisini, hawakupi fursa, wanakudharau, lakini ndani yako kuna taarifa inayokufisha, kuna taarifa inayokufisha, kuna taarifa inayokufisha. Hiyo taarifa iondoke, hiyo taarifa ya Senakeribu iondoke, hiyo taarifa iondoke, hiyo taarifa iondoke, hiyo taarifa, hiyo taarifa ya Senakeribu, hiyo taarifa ya Senakeribu, hiyo taarifa ya Senakeribu, hiyo taarifa ya Senakeribu, hiyo taarifa ya Senakeribu. Kuna watu wanatumiwa tu hapa, kuna watu wanatumiwa kama ngazi, wamekandamizwa kwa muda mrefu. Senakeribu amewakandamiza. Wewe sio ngazi, maisha yako hayajabadilika. I stand on the gate, me as the servant of the Lord, I stand on the gate, I stand on the gate against that information, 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 against it, against it, against it, against it. My Father, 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 my Father. Oh, oh, my Father, my Father, my Father, my Father, my Father. Ninaona kamba ya utepe, alafu napoona hiyo kamba ya utepe, mbele yake naona miti iliyostawi sana, miti iliyostawi sana. Mungu ananiambia kuna watu lazima hiyo kamba ya utepe ikatike ili waende kwenye location zao. Na Senakeribu anajua kabisa hawa watu wakifika kwenye hiyo miti iliyostawi, hawa watu ni kwa habari ya karia zao, hawa watu ni kwa habari ya karia zao. Unapofanya kazi unatakiwa uhame. Kuna watu Mungu anataka wahamishe, lakini Senakeribu anajua nyumbani kwenu hamna anaingiaga kwenye msimu mpya wa kazi, hakuna anaingia kwenye msimu mpya wa kazi. Watu wanakaa kwenye ofisi moja kwa muda mrefu, hakuna kinachobadilika. Mimi I stand today, ninasimama mbele za Bwana. Haya, naikata hiyo kamba mara tatu, naikata hiyo kamba mara tatu, naikata hiyo kamba mara tatu, naikata hiyo kamba mara tatu. Wengine ni kwa ajili ya watoto wako, Mungu anataka afungue milango mingine ya kazi. Wengine ni kwa ajili ya ndugu yako, wengine ni kwa ajili yako. Watu wanatakiwa wapate kazi hapa, wahamishwe vituo vya kazi hapa, mishahara ibadilike hapa, biashara ziongezeke hapa, kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye kazi. Waliofungwa kwa majina, waliozuiliwa kwa majina, waliozuiliwa kwa majina, waliozuiliwa kwa majina, waliozuiliwa kwa majina, kwa majina, kwa majina, kwa majina, kwa majina. Na watoa, nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Kila aliyoko hapa, nyosha mkono wako unaotumia kuandika.
Nyosha tu mkono. Naposema nyosha mkono wako unaotumia kuandika, hapa ni moja kwa moja na kushughulika na baraka za kazi zako za mikono. Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Akasema na fimbo. Akasema nina fimbo. Akasema nina fimbo. Jesus. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa. It's too heavy. It is too heavy. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Pokorobo sana. Jindarana kama sanarana kama sokorobosa. Koroboso koramanda ramasanda ramando robosa. Mungu anasema, ndio maana alisema mwezi huu wa 8 ni mwezi wa kwenda kinyume na protocol, ni mwezi wa kwenda kinyume na taratibu, kwa sababu anaingia kazini kwa ajili ya watu ambao ni wanapitia kwenye vita na madhabahu ambazo haziishi, ambazo haziishi. Robo soko taka, una nini kwenye mkono wako? Una nini kwenye mkono wako? Una nini kwenye mkono wako? Ni kwa habari ya uwezo, kipawa, kipawa, kipawa. Watu wenye ujuzi wamekandamizwa, watu wenye kazi wamekandamizwa, watu wenye biashara wamekandamizwa. Kuna watu naona majina yao yamekatwa mahali, yamekatwa mahali, jina limekatwa, jina limekatwa. Kuna watu majina yao yamekatwa mahali, yamekatwa mahali, yamekatwa, yamekatwa. Kuna watu majina yao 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 yamekatwa. Yamekatwa. Yamekatwa, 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 yameondolewa. Kuna watu ni jina la ukoo wako lilikatwa. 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 Katika vita yoyote, jina la ukoo wako halitakiwi kushika, halitakiwi kushinda, halitakiwi kuvuka, halitakiwi kuvuka, halitakiwi kuvuka. Wale wanaoteseka kwa sababu ya majina ya ukoo, wanaoteseka kwa sababu ya majina ya ukoo, hawatakiwi kuvuka, hawatakiwi kuvuka. Wewe Senakeribu unayevunia jina la ufalme wa Ashuru, umesababisha asivuke huyo. Katika huo moyo wake iko kilichowekwa ya kwamba asivuke. Kwenye moyo wake iko kilichowekwa ya kwamba asivuke. Kibadilike sasa, kibadilike sasa, kibadilike sasa, kibadilike sasa. Nyosha mkono wako. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa sana, zimetufunika hapa sana, zimetufunika hapa sana, zimetufunika nguvu zake kwa namna ya ajabu sana. My sister, you are coming out. No, no, kuachia huyo. You are coming out from here. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa, zimetufunika hapa, zimetufunika hapa, zimetufunika hapa, zimetufunika hapa, zimetufunika hapa, zimetufunika hapa. Hebu fungua kinywa chako, zungumza kwa habari ya vita ambayo ipo kwenye maisha yako, vita isiyomalizika, vita isiyomalizika, vita isiyomalizika, vita isiyomalizika. Zungumza na Bwana kwa habari ya vita isiyomalizika, kwa habari ya vita isiyomalizika. Zungumza na Mungu, fungua kinywa chako, hata kama hujui kuomba sana, mwambie Mungu iko vita isiyomalizika. Inamalizika, inamalizika kwenye ndoa, inamalizika kwenye biashara. Zungumza na Mungu kwa namna utakavyoweza kufungua kinywa chako. Zungumza na Mungu kwa namna utakavyoweza. Shokorobo. Sema na Mungu kwa namna utakavyoweza. Fungua kinywa chako. I'm here to help you. I'm here to assist you. Oh, I'm here to help you. I'm here to assist you. I'm here to give you what you deserve by the grace. Yes, inamalizika, Inamalizika. Yes, inamalizika. Yes, inamalizika. Inamalizika, inamalizika, inamalizika. Wengine nitakapowekea mkono ni nguvu za Mungu zitashuka kwako. Korobosata. Wengine ni vitu vitaachiliwa. Receive the power, the power, the power, the power. Yes, una jukumu la kuimaliza hiyo vita iliyosimama kwenye ukoo wenu. Una jukumu, una jukumu, una jukumu. Korobobobobobobobobо. Korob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 о. Korobobobobobobobо. Shokorobo sataya. Shikorobo sataya bana. Terikarabasika ya mandara. Leo ni jukumu la kuhani kukuvusha. Leo ni jukumu la kuhani kukuvusha. Ni jukumu, ni jukumu. Umbali tuliotoka. Korobo sataya. Ehe. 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 Leo ni vita zinamalizika. Leo zinamalizika. Leo zinamalizika. Leo zinamalizika, my brother. Zinamalizika, zinamalizika. Zinamalizika, zinamalizika. Zinamalizika. Waliokaa mbali mwasogeze karibu. Zinamalizika, zinamalizika. Yesu asaidie huyu. Zinamalizika, zinamalizika. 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 Mnisaidie, naenda speed. Zinamalizika, zinamalizika. Once I touch you, kuna kitu kinaendelea kufanya kazi. Kabla tujaingia kwenye maombi ya awamu ya mwisho, zimalizike, zinamalizika, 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 zinamalizika. Mungu ameniambia niseme tu, zinamalizika, zinamalizika, zimemalizika, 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 zimemalizika. Yes, yes, zinamalizika, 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 zinamalizika. Wengine napoweka mkono kuondoka, kuna kitu kinatibuka. Ninapokuja kumaliza awamu ya mwisho, something is happening, something is happening. Inamalizika, inamalizika. You are here, my Lord. Alipano zinamalizika, zinamalizika, zinamalizika. Yes, yes, inaisha, inaisha. Pelekwa mbele huyu. Yes, hata huyu pia kuna kitu Mungu anafanya so powerful. Yes, hata huyu pia. Yes, inaisha. Ni uchumi inaisha, ni kazi inarudishwa, ni ndoa inafunguliwa. Yes, inamalizika, inamalizika. Pray, you have to pray. Huyu asaidiwe, inamalizika. You have to pray, you have to pray, you have to pray. Tamka hizo vita. You have to pray, you have to pray, you have to pray, you have to pray. No many njia. You have to pray, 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 you have to pray now. It is done. You have to pray, you have to pray, you have to pray. Nasaidiwa huyu mama ana rejection kubwa sana mpaka kwenye tumbo lake. Kuna lijoka hapa. Yes. Yes, inamalizika. Vinamalizika. Nataka watu waombe. Nataka watu waombe. Inamalizika hapa. Saidiwe. Inamalizika hapa. Yes, huyu hapa saidiwe. Yes. Nataka watu waombe. Tamka hiyo vita iliyoko kwenu. I want people to pray. I want people to pray. Kuna maana mimi kukuacha uombe kwenye kiti. Kuna maana sana kiroho ya kukuacha uombe kwenye kiti. Pray. Kuna maana kubwa sana kukuacha uombe kwenye kiti. Pray, pray. Usifikiri ni shughuli rahisi kwangu kuinama, lakini I have to do that. Sababu the God instruction. There is a meaning. There is a meaning. Mungu anasema umepigana vita, imani umeilinda, na anakuvusha sasa kabla ya kuingia kwenye ndoa, anakuvusha hapo. Korobo sakataya. I want people to pray. Wewe omba tu, asaidiwe huyu kijana. Wewe omba tu. Omba, kuna kitu kinafanyika hapa. Kuna kitu kinafanyika hapa. Kuna kitu kinafanyika hapa. Asaidiwe. Kuna kitu kinafanyika hapa.
Kuna kitu kinafanyika hapa. I wish people they could know vita iliyoko kwenye altar. I said, huyu natamani people they could know what is inside. What is inside about. Shataya. Something is happening. Something is happening. You have to pray. Something is happening. Shorobo sataya. Kuna vita zinaisha leo. Something is happening. Kuna vita zinaisha leo. Kuna vita zinamalizika leo. Something is happening. Korobabababasha. Korobabababasha. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Ni sisi tu jukumu letu kuzichota. Ni sisi tu jukumu letu kuzichota. Ni sisi tu jukumu letu kuzichukua. Kuna vita zinaisha leo. Ni jukumu letu tu kuzichota hizo nguvu za Mungu ambazo amezifunika na kuziachilia hapa. Kuna vita zinaisha leo. Kuna miungu inasalenda. Nasikia ndani yangu kuna miungu inasalenda leo. Kuna miungu inasalenda. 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 My Lord, my Lord, my Lord. Kuna miungu inasalenda. Yes. Yeteketa. Yeketeketa. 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 Toro darare. Ke. New contract. Korodeana. Shatarabasikanda. Le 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 le. Le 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 le. Itamke hiyo vita. Itamke hiyo vita. Kuna vita zinasalenda leo. Unajua hiyo chronic issue. Unajua hilo tatizo lililosimama kwa muda mrefu, liliokaa kwa muda mrefu. Kiposheta. Kitayada. Korobosakata. Shata. Shataya. Teria. Korobosata. Shiti. Shitiana. Korobosataya. Torobosakata. Terikataya manda. Korobosakata. Yes, inamalizika. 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 Play. Praise and worship mwende mbele. Praise and worship mwende mbele. Korobosakata. Sharabasikata. Korobosikata tere. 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 Inamalizika, inamalizika. Inamalizika. Omba korobosakataya. Ikoroba, hakikisha naomba kwa kuugua. Hakikisha naomba kwa kuugua. Bado pigo la mwisho. Bado pigo la mwisho. Hakikisha naomba kwa kuugua. Hakikisha naomba kwa kuugua. Hakikisha naomba kwa kuugua.
Hakikisha unaomba kwa kuugua. Hakikisha unaomba kwa kuugua. Hakikisha unaomba kwa kuugua. Hakikisha unaomba kwa kuugua. Hakikisha unaomba kwa kuugua. Hakikisha unaomba kwa kuugua. Hakikisha unaomba kwa kuugua. Hakikisha unaomba kwa kuugua. Korobo sakatakaba. My work is to push you, is to force something happening. Ni korobo sikataya. Korobo sataya. Shikiti. Korobo sandayana. Nikanda ramasika. Korobo sikatayabo. Jikiti kiti. Korobo sataya. Kitaya mama ne. Hey, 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 it is done, it is done, it is done. Imekuwa the work. The meaning of me praying for you ukiwa umekaa. Praise mwende hapo mbele. Korobosata ya mandorobosa. Korobosikitikitia. Hata kama ni mtendakazi, make sure nimeweka mkono wangu juu yako. Korobosakataya. Korobo wote mkakae kule nyuma. Instruction ni kukuwekea mkono ukiwa umekaa. Spiritual ina maana fulani kubwa sana kwa habari ya vita na mambo tunayopitia. Korobo sakataya mandorobosata shikiriko zokota te labasa shikia korobo sata ta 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 te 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 korobobo, fanyeni haraka. Korobobo. I know what I'm doing. Shikata. Korobo sataya. Hi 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 hi. My God is here. My Father is here. Something is happening. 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 Kuna kitu kinafanyika. Yeah. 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 This is not a small war. It is battle. Yeah, altar for altar, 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 altar for altar. Na ikajulikane leo, ikajulikane leo, na ikajulikane leo, yuko Mungu wa vita. Na ikajulikane leo, wala si kesho, wala si kesho. Praise and worship. Oh, nyosheni mikono yenu juu hapo mlipo. May the power of God covering all. May the power of God covering all. May the power of God covering everybody who's here. Protokotaya, Ketaya. Huwezi kuifanya kazi ya Mungu pasipo mkono wake kuwa juu yako. Kuna vita kama watumishi ambazo mnapitia kwa ajili ya utengenezaji wa madhabahu, na mimi kwa mkono wa Bwana ulio hodari. Praise. Kuna watu watatu hapa, utaona kama nyundo imepiga miguu yako, mwingine utaona imepiga kichwa chako. Vorobosakataya te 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 te. Nyinyi ndio Mungu ameniambia niombe.
Kiwa amesimama korobosata. Kuanzia Jumapili hii wanangu, mta experience robo sakataya. Mungu atakupa nyimbo kwa lugha ya Kiswahili. Korobosata. There is a reason of you kuja kusoma Tanzania. There is a reason of you to come to start. There is a reason of you being here. Ketaya, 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 ketaya. Nyosha mkono wako hapo ulipo. Mama yangu aliniambia hata akiondoka hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba yangu aliniambia hata akiondoka hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine. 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 Mama yangu aliniambia, e Bwana, ya kwamba hata siku korobo sakata. Nyosha mikono yako juu. Kuna watu Mungu anataka ajifunue kwako. Mungu angeweza kujifunua wakati Senakeribu anatukana, lakini kuna saa alisubiria ili aweze kujifunua kwa Hezekia akiwa na nabii. Na wewe ndio Hezekia na mimi ndio nabii nayesimama katika zamu siku ya leo. Ninapoenda kunyosha mkono wangu juu namna hii, nitakapoenda kunyosha, kuna nguvu za Mungu zitawafunika watu sana. Kuna nguvu za Mungu zitawafunika watu sana. Sababu ninachokisikia ndani yangu, ukurasa umefungwa, ukurasa umefungwa na kuna ukurasa mpya, ukurasa umefungwa na kuna ukurasa mpya, ukurasa umefungwa na kuna ukurasa mpya. Ndio huo ukurasa mpya, ndio huo, ndio huo, ndio huo. Nguvu za Mungu zikufunike hapa, nguvu za Mungu zikufunike hapa, zikufunike hapa. Nitahesabu mpaka 9, nitahesabu mpaka 9 huko kwenye viti kila mahali. Kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya sita, ya saba, ya saba. Hapo kuna kitu kinazaliwa hapo. Ya saba, ya saba, ya saba, ya saba, ya saba. Nasikia jina Mariamu, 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 Mariamu. Nasikia jina Jofre, nasikia jina Recho, nasikia jina Joni, nasikia jina, nasikia majina ya kina Joshua, majina ya kina Musa, nasikia majina hapo kuanzia herufi A paka Z, paka Z, paka Z, paka Z. Watu wanavikwa, watu wanavikwa, watu wanavikwa. Mungu amesikia kilio chako leo, amesikia kilio chako, amesikia kilio chako, amesikia kilio chako, amesikia kilio chako, amekisikia kwa namna ya tofauti sana, amekisikia kwa namna ya tofauti sana, amekisikia iko kilio chako, anayapokea hayo machozi mara ya saba, anayapokea, anayapokea hayo machozi. Watu machozi yao yanapokelewa, watu machozi yao yanapokelewa. Kuna watu wanasainishwa barua zao, kuna watu wanabadilika baba baba baba. Kuna watu ndoa zao zinatoka, kuna watu matumbo ya uzazi yanatoka, kuna watu maendeleo yanaachiliwa, ujenzi unaachiliwa, watoto wanaachiliwa, fahamu zinaachiliwa. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu machozi yao mara ya saba yameachiliwa. Mandarabasata.
Ya 9 ananiambia itakuwa ni ya nyimbo ya kumtukuza. Chukua mic mwanangu. Mwanangu wenyewe hapo mbele madhabahuni msimame. Mwanangu maestro, anza kuniwekea ile ekuembe, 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 ekuembe. Mara ya 8 kuna mtu naona umekaa korobosata. Kuna mtu Mungu ananiambia mshahara wako unaenda kuwa mara tatu. Unaenda kuwa mara tatu. Sikia. Na huyo ambaye Mungu ananiambia uchumi wake unaenda kuwa mara tatu. Ni kwa sababu umekuwa unatoaga fungu la 10 lililozidi. Unatoaga fungu la 10 lililozidi. Na unaona simu. Sijui anatokea wapi, lakini naona simu. Ninaona simu. Mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu.
Yeah, yes, and no one like you.
Jesus.
No one can touch me like you do. No one can heal me like you do, God. You are the living God. Oh, yes, and no one like you.
Simama hapo ulipo, simama.
No one can touch me like you do, Jesus. No one can change my life like you do, Jesus. You are the living God. Oh, yes, and no one like you. Ekueme, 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 ekueme. You are the living God. Yes, and no one like you. Ekueme, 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 ekueme. You are the living God. Oh, yes, and no one like you. No one can heal me like you do, God. No one can touch my life like you, Jesus. You are the living God. Yes, and no one like you. No one can touch me like you do, Jesus. No one can use me like you do, Father. Yeah, you are the living God. Oh, yes, and no one like you. Na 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 na
Hii ndio mara ya 9.
na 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 na.
Hii
You are the living God.
ndio mara ya 9.
Yes, and no one like you. You are the living God. Oh, yes, and no one like you. Ekueme, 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 ekueme. You are the living God. Oh, yes, and no one like you. Ekueme, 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 ekueme.
Jesus, Jesus. Jesus.
You are the living God.
Jesus.
Yes, and no one like you. La bradela, la bradela, serede.
Inatosha.
Oh, Jesus. La bradela, zebradea, kana la bradela. Los bradeli, calabradela, robala la ribrede.
Nyosha mikono yako juu.
You are the living God.
Inatosha.
Oh. Yes, no one like
Letewe maiki vizuri. Mungu ameniambia, hebu weka maiki yangu vizuri. Funika tu macho yako hapo ulipo. Funika macho yako hapo ulipo. Nyosha mikono yako yote miwili juu. Sijui ni nini, lakini nguvu za Mungu zimenifunika sana. Na hata wewe hapo ulipo zimekufunika sana. Sijui ni nini. Sijui ni nini. Lakini Mungu ameweka neno hili tena kwangu. Wakina Paulo wakati wanaingia kwenye ule mji, palikuwepo Mungu wa Zeu. Na alikuwepo mtu alikaa kwa muda mrefu hajiwezi. Na wao walipofika wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ni jina la Bwana. Nasikia sauti ikiniambia, John mtumishi wangu, kuna watu ambao wanaipenda neema iliyoko ndani yako, na kabla hujaondoka leo, wapatie, wapatie, wapatie. Wengine nimekuwa paka nawatokea kwenye ndoto, wengine paka mmekuwa mnaisikia sauti yangu nikiwaelekeza. I release to you. I release to you. I release to you. I release to you. The grace, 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 the grace which is upon me, which is upon my life. I give to you. I give to you. I give to you, I give to you, I give to you, I give to you, I give to you. Nakupa zaidi, nakupa zaidi. Hiyo neema ije juu yako zaidi. Ije juu yako zaidi. I give you what I have. I give you what I have. I give to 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 you. I give to you. Ninabariki wafanyabiashara hapa. Ninabariki wafanyabiashara hapa. Hii neema iende kwenye biashara zao. Zikakimbie kwa haraka. Zikaende kwa haraka. Zikaende kwa haraka. Zikaende kwa haraka. Zikaende kwa haraka. I give to you. I give to you. One day I was praying for my daughter. Akapata uhamisho kwenda mahali kwingine. Nikamwambia utashaini. Akaenda kule, vita ilikuwa ni kubwa, lakini bado alishaini. Kuna siku akaniambia, baba, nimepewa nafasi kubwa, nimeikataa na natakiwa nirudi Dar es Salaam. Nikamwambia, you have to come back to Dar es Salaam. This God will strengthen you. Wakati naomba hapa, Mungu ameniletea sura yake. Na Mungu ananiambia kuna watu hapa wanaenda kupewa nafasi kwenye kazi zao, nafasi ambazo haujawahi kutarajia, macho hayajawahi kuwaza kuona, masikio hayajawahi kuwaza kusikia. Take it, take it. Pokea, pokea that grace. Sakata. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa, zimetufunika hapa. Naona neno scarcity, alafu naona linafutwa kwa kuchafuliwa na damu. Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Kuna watu Mungu anafunga kurasa zao za maisha yaliyojaa scarcity, upungufu, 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 Upungufu unaondoka sasa. Unaondoka sasa. Unaondoka sasa. You won't lack, you won't lack, you won't lack, you won't lack, you won't, you won't, you won't. Kuna watu Mungu anaweka sauti kwenye maisha yao. Kuna watu Mungu anaweka sauti kwenye maisha yao. There is a voice. Help that young my brother there. Hilo bobo anapokea sauti yule. Mungu anaweka sauti kwenye nyumba yake. Yule kule uchumi wake. Sauti, sauti, sauti. Ninaona mtu anafuta jasho lake. Anafuta linatoka. Anafuta linatoka. Mungu ananiambia huyu mtu hajawahi kupata tuzo toka aanze kujituma kwenye maisha yake. Sikia neno la Bwana. Kuna kitu unakalishwa sasa. Kuna kitu unakalishwa sasa. Kuna nafasi unawekwa sasa. Kuna nafasi unawekwa sasa. Kuna nafasi unawekwa sasa. Ninakuketisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaketi hapo, unaketi hapo, unaketi hapo. Chukua sadaka yako, tumshukuru Mungu. Yes. International organization. International organization. Chukua sadaka yako. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa kwa namna ya ajabu. Zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa kwa namna ya ajabu sana. Zimetufunika hapa. Karabasakata. Korobosaka. Korobosakata. Waliopata shida mtabaki baada ya ibada. Alafu nitawapa maelekezo watumishi wa Mungu, madisciple watawaelekeza. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Zimetufunika hapa. Chukua sadaka yako. Simama. Alafu nasikia tu tumpe Mungu heshima na utukufu kwa ala za muziki. Kwa ala za muziki bila nyimbo. Kuna sana muuliza Mungu, kwa nini ndani yangu siku zote nikisimama madhabahuni lazima niseme ni msimu mpya, msimu mpya, msimu mpya. Akaniambia, this is our year. Huu ni mwaka wetu. Huu ni mwaka wetu. Oh, rabasataya. Korobosa. Oh, rabashanda. Kataya. Asante Bwana.
Bwana akubarikie na akulinde, akuangazie uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Tunende kwa amani ya Bwana. Jumapili hii, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na somo la shukrani mbele za Mungu. Sijui nitapita kwenye engo gani, bado Mungu anaendelea kusema na moyo wangu na macho yangu anazidi kuyafungua. Hata leo kuna kitu ameninongoneza kwa habari ya shukrani. Lakini Jumapili hii, kama unajua kuna mtu mmoja na moyo sana wa kuvusha maisha ya watu wengine, hakikisha unakuja naye kwenye ibada. Nitaelezea key secret iliyojificha katika shukrani. Alafu ile Jumapili nyingine tutakuwa na muda mwingi wa kumshukuru Mungu binafsi. Bwana Yesu asifiwe.